Ya Muungano wa Tanzania, ndugu zangu wananchi na wadau wa maendeleo, naitwa Onesmo Buswelu, mkuu wa wilaya ya Tanganyika. Tanganyika ni wilaya ambayo ipo ndani ya mkoa wa Katavi, wilaya ambayo imejaliwa kuwa na neema nyingi katika mazingira ambayo tunayo, tuna uhifadhi, lakini kuna mazingira ya kilimo bora, kuna mazingira ya uvuvi kando kando ya ziwa Tanganyika na kwenye ziwa Tanganyika kwa ujumla. Tunayo maeneo kwa ajili ya mifugo, malisho ya mifugo. Tunayo maeneo kwa ajili ya kilimo cha zao la mchikichi kama zao la biashara, zao la pamba, zao la biashara, lakini tunayo maeneo kwa ajili ya kilimo cha kahawa kule Mwese. Tunayo maeneo kwa ajili ya kilimo cha parachichi, tunalima alizeti, tunalima mahindi, tunalima mpunga, lakini pia tunazo skimu za umwagiliaji kama kule Kabage, Nyagara, Karema, lakini pia na magereza ya Kera Nkurukuru pamoja na maeneo mengine. Tunaweza kuwa na kilimo cha maharage, tunaweza kuwa na kilimo cha migomba inastawi. Tuna alizeti, tuna karanga, tuna mazao mchanganyiko ambayo pia nakubali katika maeneo yetu haya. Tanganyika ni eneo la neema, ni wilaya yenye neema nyingi ambapo shughuli za kiuchumi pia zinawezeshwa uwepo wa barabara ambazo zinaendelea kuunganisha wilaya na wilaya, lakini wilaya mpaka kwenda kule Uvinza. Tunayo bandari mpya ya kisasa ya Karema ambayo pia nao ni lango kubwa sisi na kitovu cha biashara inayokwenda kuunganisha Katavi na DRC Congo, ama kwa lugha nyepesi Tanzania na DRC Congo kupitia bandari ya Karema kwenda Kalemie. Na katika hili tayari Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha takriban bilioni 600, zaidi ya bilioni 600, ambapo mkataba umesainiwa jana Kigoma kwa ajili ya kutengeneza meli za kisasa za mizigo katika ziwa Tanganyika lakini na ziwa Victoria. Na katika hilo biashara zetu zitakuwa katika kiwango cha juu. Sasa tunakuja leo na programu ya kuwajuza wananchi wa Tanganyika na wote ambao wanaingia Tanganyika kwamba tunayo wiki ya Mwanakatavi. Kama nilivyosema, Tanganyika ni wilaya iliyo ndani ya mkoa wa Katavi. Sasa tuna wiki ya Mwanakatavi. Na wiki ya Mwanakatavi, sisi wananchi wa wilaya ya Tanganyika, sisi ni Wanakatavi. Na kwa sababu sisi pia ni Wanakatavi, tunaungana na Wanakatavi yote na wananchi wote na Watanzania wote ambao watafika kwenye viwanja ambavyo vimeandaliwa pale manispaa ya Mpanda kwa ajili ya kuweka maonyesho, lakini ambayo tunaenda kuhitimishia pia kufanya utalii wa ndani kwenye hifadhi iliyopo Katavi ambayo tunaita ni Katavi National Parks. Sasa wiki ya Mwanakatavi, nani kwanza anaitwa kwenda pale? Wanaitwa watu wote wafike kwenye eneo hilo. Inaanza lini? Hasa ndo haya ndo maandalizi, lakini viwanja vyetu vitaanza kuwepo vinatumika kuanzia tarehe 25 mwezi wa 10 mpaka tarehe 31 mwezi wa 10. Na nini kitakuwepo? Zitakuwepo bidhaa mbalimbali ambazo zinazalishwa ndani ya mkoa wa Katavi. Lakini sisi kwa Tanganyika sasa, nani watakuwepo wanaotokea Tanganyika? Tunategemea makundi mbalimbali na kampuni mbalimbali ziwepo pale. Tunategemea TFS wawepo pale kwa sababu ni wadau wa misitu. Tumesema tuna misitu. Lakini tunategemea halmashauri wanaomiliki misitu pia tunategemea kuwepo. Tunategemea watu, kampuni na mashirika kama ya Tuungane, wadau ambao wamesaidia sana kufanya kazi kubwa katika kuhakikisha kwamba Tanganyika inakuwa na ardhi iliyopangiwa matumizi yake vizuri. Tuungane. Tunategemea kuwa na FZS ambao nao ni wadau katika uhifadhi. Tunategemea kuwa na Carbon Tanzania. Tunategemea tuwe na ASA. ASA ni shirika au kampuni ya mbegu ya serikali ambayo imewekeza Tanganyika kuanza uzalishaji wa mbegu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Tanzania ni nchi ambayo wakulima wake wanalima kilimo cha kisasa wakiwa na mbegu za kisasa. ASA tunategemea watakuwepo pale wakifanya mambo yao mazuri, wakiweka product zao pale. Lakini tunategemea tuwe na NGS. NGS nani? NGS ni kampuni ambayo inanunua pamba Tanganyika. Ina kiwanda kipo hapa eneo la Ifukutwa, kiwanda kikubwa ambacho kimechangia sana kwenye kukua kwa kilimo cha zao la pamba, kwa sababu wanachakata pamba, wananunua pamba, na kwa kuzingatia hilo Nao tunategemea watakuwepo pale wakitoa hamasa na kuweka mikakati ambayo itapelekea zao la pamba ndani ya wilaya ya Tanganyika na mkoa wa Katavi linastawi na kuhakikisha kwamba zao hili linaleta mchango mkubwa katika kuongeza fedha ya kigeni katika nchi yetu. Tunafahamu kwamba pamba yetu hapa takriban 80% inauzwa nje, na ikiuzwa nje tunapata dola. Tukipata dola tunaongeza uchumi wa nchi yetu. Lakini tunategemea tuwe na bodi ya pamba. Bodi ya pamba jukumu lao pia nao ni kubwa katika mnyororo mzima wa zao la pamba, zao la kimkakati, zao la biashara, lakini zao ambalo linapatia wananchi fedha ya papo kwa papo. Tunategemea kuwa na AMCOS zetu zote ambazo zinafanya shughuli mbalimbali za kushirikiana na kuleta wakulima pamoja, wafugaji pamoja, wavuvi pamoja, ili kuhakikisha kwamba wakulima wameunganishwa ili kuwa na nguvu ya pamoja katika kuzalisha, lakini pia katika kupata masoko. Tunategemea tuwe na Meru Agro. Meru Agro ni nani? Huyu ni mzalishaji wa mbegu pia ambaye amepata eneo la kuwekeza katika wilaya yetu ya Tanganyika kwa eneo la uwekezaji kule Ruhafe. Hawa pamoja na wengine Bitendelo tunategemea kuwa nao pale. Eneo hili na kwenye siku ama wiki ya Mwanakatavi ni wiki ambayo si ya kukosa. Na ukiikosa hii maana yake unaanza kutengeneza uhafifu wa maandalizi ya kilimo. So tutaitumia hii pia kutengeneza kama uzinduzi wa msimu wa kilimo. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa ana mipango mikubwa na Katavi, na sisi tupo tayari kuendelea kumpa sapoti, na hivyo tunatoa wito kwa wananchi na Watanzania, lakini na wengine wote ambao wanapata fursa ya kuja Katavi kununua mahindi, wanakuja Tanganyika kwenye masoko yetu kununua mahindi. Kwa hiyo pia tutapata fursa pia ya kutangaza yalipo masoko yetu na vitu vyetu kununulia mazao. Kwa hiyo mtu anapofika kwenye wiki hii asikose kufika mabanda haya ambayo yatakuwepo pia nasimamiwa kuratibiwa na halmashauri ya wilaya ya Tanganyika. Tunazungumza pia mazingira kwa sababu tunafahamu mabadiliko ya tabia nchi ulimwenguni kote yanatengeneza majanga makubwa katika maisha. Kwa hiyo sisi Tanganyika pia tutakuwa tunatoa elimu ya uhifadhi wa mazingira ili tukiyatunza mazingira nayo yaweze kututunza. Kwa hiyo hapo tutakuwepo na wadau kusawa wa mazingira kama Tuungane watakuwepo, halmashauri watakuwepo, service watakuwepo, TFS watakuwepo, Carbon Tanzania ambao pia sasa wanafanya biashara halmashauri na vijiji vyetu. Hivyo tunategemea kuwa pia na watu ambao wangetamani kuja Tanganyika kuja kujifunza habari ya biashara ya hewa ukaa, basi kwenye wiki hii ya Mwanakatavi tarehe 25 hadi 31 ni fursa kwa. Kwa hiyo mimi nitoe wito na niwaalike watu wote kutoka kona zote za Tanzania, kutoka kona zote za ulimwengu ambao watatupata, wafike kujifunza mambo haya ambayo ni makubwa yao kwenye wilaya ya Neema, wilaya ya asali na maziwa, sababu ufugaji upo, asali ipo ya kutosha, mifugo ipo, kwa hiyo maziwa pia yapo ya kutosha, na nyama safi na laini ipo ya kutosha. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi na Watanzania, hima tujitokeze na tuwe mstari wa mbele kwamba haya yote ambayo tunatazamia kuyaona pale yatakuwepo kwa uhalisia, yatakuwepo live, yatakuwepo katika uhalisia wake, na hivyo usitamani kukosa. Ladha ya Mwanakatavi ya mwaka huu ni tofauti na ya mwaka jana. Kwa hiyo mtu asitumie mazoea ya mwaka jana akasema nilikuwepo, kwa hiyo sina haja. Njoo ufike hapo, kwa sababu teknolojia ya kufuga nyuki, ya kulima vimebadilika. Kwa hiyo tutakuwa na muda mzuri ambao watu watajifunza kutoka pale, wanakwenda kuanza msimu wa kilimo katika viwango vilivyo bora, viwango vipya vya sasa, ili kuendana na kasi ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amewawezesha wakulima. Kwa hiyo masuala pia ya pembejeo za kilimo yataendelea pia kutolewa elimu pale, usajili, watu wataendelea kusajiliwa, na hivyo na wengine wataendelea kujichukulia mbolea pale pale, kwa sababu wasambazaji pia watakuwepo mbolea, kwa sababu mkulima anaanza msimu akiwa ameandaliwa vizuri. Kwa hiyo tuseme wiki hii pia itakuwa ni sehemu ya kumwandaa mkulima, ni sehemu ya kumwandaa mjasiriamali afahamu mbolea iko wapi, viuatilifu viko wapi, lakini pia ni sehemu ya kumwandaa anayetafuta mazao, mazao yako wapi, anayetafuta unga, unga uko wapi. Hivyo karibuni sana.